Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni. Kazi yetu si tushakwambia ni moja tu, ni kukusanua kitu kikiwa bado cha motomoto, au sio?
Yeah, sure.
Ya, kwa hiyo wewe ambaye hujasubscribe unakuwa unakosa vitu vingi sana kwa wakati. Kwa sababu tunaamini kabisa kwamba sisi bwana wana Together wetu au familia Together waga hawataki mambo ya kuchelewa chelewa, au sio?
Yeah, info zinatoka zikiwa bado ziko moto
Bado za moto. Sasa stori kubwa ambayo nataka tukusanue kwa sasa hivi ni kwamba Chibu Debenga Simba kutoka Mbuga Tandale kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutangaza tena ishu nyingine ambayo ni fursa kwa vijana wote wa nchini Tanzania. By the way, kwanza nianze kwa kusema kwamba hongera sana kwako Diamond kwa sababu leo umetuwakilisha vyema kidunia.
sana sana. Unajua na sasa hivi mtandaoni ni posti tu za Diamond Billboard, Diamond Billboard ko kuja ya wengi sana.
Kidunia. Sasa wameposti watu wengi bwana.
Unaona Mbosso amemshukuru sana, anasema Mbosso anakuambia kwamba anashukuru sana, yani amekuwa role model wake kwa miaka 9 akiwa bado yuko shule.
Familia yote yani imeposti bwana. Kweli.
Alikuwa akimfuatia Diamond mpaka leo hii akapata ndoto ya kusainiwa pale, na sasa hivi anaona anamuona anayemkubali azidi kutoboa.
Kweli.
Kwa anashukuru sana kuwa chini ya WCB na kuwa chini ya Diamond Platnumz kama bosi wake.
Kweli.
Kwa anamshukuru sana ise, na anajifunza mengi kupitia yeye.
Huyo ni Mbosso.
Mbosso yani anaandika maneno kuntu kwa akitoa machozi. Ni hatari sana.
Sasa bwana Diamond leo katuwakilisha vizuri bwana, kawa role model kwa dunia nzima, kwa wasanii wote ambao ni wapenzi wa mziki wa Bongo Flava au na wapenzi wa mziki pia huko Mambere. Basi wale wasanii wameambiwa kwamba waige vitu au tekniki mbalimbali kutoka kwa Chibu Debenga Simba kutoka Mbuga Tandale. Kenya vile vile tunawapa sana hongera kwa sababu mmeonekana nyie ndo watu wa kwanza ambao mna asilimia kubwa sana katika swala zima la kutoa support kwa Diamond, kuview na nini.
Ya kumsupport Platnumz.
Ndio maana hata video yoyote akitoa Diamond lazima trend Kenya, au sio?
Ya, kwa sababu Wakenya wanamfuatilia sana.
Ya, Wakenya wanamfuatilia sana. Bwana, kitu kikubwa ambacho tumekuja kukusanua ni kwamba Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram ameanza kwanza kwa kuposti na kusema kwamba hodi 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 Tanzania, akiwa na maana ya kwamba anabisha hodi Tanzania yote.
Ya, yote.
Ni issue gani? Ngoja kwanza nikurudishe nyuma kidogo. Unakumbuka kipindi kile ambapo Diamond Platnumz anafanyiwa interview pale Wasafi, aliweza kuulizwa kwamba bwana vipi sasa redio yetu itapaa lini kwenda mikoani?
Ya, sure.
Maana ile redio ya Wasafi TV na Wasafi Radio ilikuwa Dar es Salaam tu, unaona na kupata nanili tofauti tofauti, network tofauti tofauti za nje ya mkoa wa Dar es Salaam, yani kusambaa Tanzania yote, unakuwa inakuta ni ngumu sana, au sio?
Ipo Dar es Salaam. Yeah. Inachukua, ya, hawachukui pesa nyingi.
Inachukua time, inachukua pesa, inachukua akili na nini. So Diamond aliweza kuwapromise wa Tanzania kwamba ni soon tu hicho kitu kitafanyika. Maanake ni kwamba redio hiyo ya Wasafi itaanza kufanyika Tanzania yote. Na sasa hivi ameweza kutangaza official kwamba tayari sasa hivi wapo katika mikakati za kuhakikisha kwamba hiyo ngoma au hiyo redio inafika sehemu zote za nchini Tanzania. Sasa ameanza kwa kusema hodi hodi Tanzania, na akasema kwamba oh yes, more than ready. Akasema kwamba mtaniambia nianze na mkoa gani? Anasema kwamba hodi hodi Tanzania, ulingojea sana 88.9 Wasafi FM na sasa hivi tayari pini inachoma Tanzania yote, au sio?
Yeah, sure.
Ya, naona hapa comment za watu ni nyingi sana. Babu Tale ndo mtu wa kwanza wa ambaye alisema kwamba hebu njoo Moro, hebu acha mzaa wewe. Unaona watu wanataka Babu Tale anasema kwamba aanzie Moro, au sio?
Yeah.
Ya, kwake ndo kwao kule.
Sina kwake bana, kule kwao anavutia.
Ndo kwao, lazima kila mmoja anavutia kwake. Kuna mwingine akasema kwamba huyu hapa anaona anasema kwamba Babu Tale kweli nyumbani ni nyumbani, mwambie jamaa aachie kwetu, alafu wakianza yale mambo yao da itakuwa fresh kinoma. Unaona kuna mwingine hapa anasema kwamba subutu nyumbani muhimu bwana, Kigoma kwanza.
Wanakigoma wanavutia kwao bana.
Unaona wana Kigoma hao. Kuna mwingine anasema kwamba Babu Tale una akili sana.
Yeah.
Kuna mwingine anasema kwamba Babu Tale hapo umenena. Walai ifike kwanza hapa Mkuyuni. Mtamba mpaka Mvua. Naona hizi nani mitaa za huko.
Hiyo ni mitaa ya Morogoro hiyo.
Anasema Mkuyuni, Mtamba mpaka Mvuha. Unaona kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba Babu Tale umenichekesha sana ise. Kuna mwingine anasema kwamba na Iringa je, bwana tuanzie kwanza Dodoma au Mwanza, alafu next Arusha, after there tufate Moro. Naona hawa jamaa amepanga hapa yeye idadi yake ambayo anaitaka.
Yeah.
Comment za watu hapa ni nyingi sana. Kila mmoja anavutia mkoani kwake. Kuna anasema Green City Mbeya, kuna mwingine akisema kwamba jamani Kigoma kwanza, kuna mwingine akisema kwamba anza na Tandahimba bosi.
Ya, Tandahimba kuna Harmonize.
Kwa kina Harmonize.
Ya, watu wanafuatilia sana.
Hivi unajua Harmonize bwana, huyu jamaa simuongelei kwa ubaya, lakini comment za watu kwenye mitandao ya kijamii zilikuwa ni nyingi sana, caption mbalimbali zilikuwa ni nyingi sana. Wengi wanamkumbushia. Unajua kipindi kile ilikuwa tarehe 1 alipoenda kufanya show kule kwao Tandahimba, aliweza kuwa promise wale wana Tandahimba kwamba bwana mwaka huu 2020 mimi nitahakikisha nasimika hapa kituo cha redio.
Yeah, okay.
Unaona eh?
Okay.
Sasa alipromise ni ndani ya miezi mitatu tu, lakini hadi leo ni mwezi wa 6. Tunaelekea mwezi wa 6, lakini bado wanasema hawajaonana hata dalili. Hata dalili.
Unajua mambo ni mengi sana. Unajua tunasema siku zote unapanga kitu na Mungu naye anapanga. Huwezi kupanga kwamba kesho nataka niwe sehemu fulani alafu kesho ikifika tena kuna kitu kingine kinatokea. Huenda kiuchumi aliuma sababu alikuwa na mambo ya studio hivi nini, headquarters zake za Konde Gang. Kwa maana yake huenda mambo yaliingiliana, unajua. Mimi naamini yule amesha promise. Sasa unajua ukishaahidi watu alafu ndio nyumbani kwenu, lazima one day utaenda.
Yeah.
Sasa ukienda alafu ushaahidi kitu kama kile, watakuwa na mtu wa ajabu sana.
Na kitu kingine pia ambacho alikifanya ni ule uzinduzi wa Konde, unaitwa Konde Boy Mgahawa.
Yeah, okay.
Ule mgahawa bwana ulikuwa unazunguka Dar es Salaam nzima, lakini ulizunguka siku moja tu ukapotea mazima hadi leo.
Ulikuwa unazunguka siku moja ukapotea. Watu wakaanza kusema vipi tena? Tulikuwa tunajua labda hapo ni hii inakuwa ni inaendelea yani chakula kweli.
Vipi tena mgahawa? Kila siku, yani kila siku utagawa chakula bure kwa watu.
Watu wanaanza kujiuliza bana.
Iliishia mitini na yenyewe.
Isha unajua bana, kwa tukiachana hizi nani posti ya Diamond bana, kwa tena posti nyingine ambayo tena ambayo inaungana na hii hii tu pia, si ndio hivyo? Ya ni tena Diamond ametangaza tena nafasi ya fursa ya kazi za kazi.
Ametangaza fursa pia za kazi.
Ya
Hapa naona ameweka kwenye Insta story akaandika kwamba do you think you are a good presenter? Do you think you are a good presenter? Wao unadhani kwamba labda unaweza kutangaza fresh? Anasema kwamba then send your video while you are presenting through, akaweka pale namba, akasema kwamba now WhatsApp only.
iko worldwide, sio haijalishi yani haijalishi unatokea nchi gani.
Unaona eh? Yeah, iko worldwide. Yeah, hii hapa hivi.
Kama wewe ni presenter unaweza kutangaza vizuri, unaweza yani issue kupresent tu kitu chochote. Amekwambia jirekodi kwenye video afu utume kwenye namba. Kuna namba fulani kaitoa ya Voda ya si
Kuna namba ya Tigo na namba ya Voda. Unaona? Kwa mtu yoyote ambaye unataka kupresent basi unaweza ukatuma. Kuna namba ya Tigo hii hapo na namba ya Voda hii hapo. Kwa hiyo ni jamani, ni duniani.
ni dunia nzima, usifikie labda ni Watanzania.
Kenya, Uganda, wapi.
Ndio maana hata lugha aliyotumia hapa ni Kiingereza, ili kwa watu sio Watanzania tu.
Ndio maana hajataja kwamba hivi ni Kiingereza kwa sababu ni ya wote.
Ingekuwa ni Watanzania angesema jamani, anaweza kutangaza, ambaye anaweza kuwa presenter mzuri akatangaza, atume video yake akiwa anatangaza, alafu mimi nitamuona, umeona.
Kweli.
Lakini hapa kaandika kwa Kingeli, kwa lugha worldwide, yani kwamba hii ni dunia, hata kama unatokea Canada, China, wherever yani ulipo
Alafu akamalizia na dunia. Kwa wakina
unakuja unatangaza tu as long as, kwa sababu ya unajua sasa hivi hii ndo maana imeenda kimikoa sasa hivi, mikoa imetenduka kimikoa, maana yake inahitaji watangazaji waongezeke.
Wasafi inaweza kumwajiri hata Mchina. Okay.
Unajua sasa hivi yani wote tu wataenda wote yani ya, sasa basi tunaongea Kiswahili, lugha no, sio kwamba ni nani, sio kama kikabila, tunaongea lugha ya taifa Kiswahili.
Wasukuma.
Kwa Kiswahili labda na Kiingereza fresh na sound.
Na mtangazaji, kama mtangazaji lazima uwe perfect kwenye lugha mbalimbali.
Yeah, actually nitakuwa
Language tofauti tofauti ujue, sio Kiswahili tu.
yeah kabisa. Yeah.
Maana sometimes pia anaweza akaja Rick Ross alafu uko pale Wasafi na unatakiwa wewe ndo uzungumze naye.
Anakuja anaweza kaja anakuja hata Fally Ipupa. Unajua Fally Ipupa Kiingereza kidogo sana, alafu French sana. Sasa wewe waandishi wa habari utamhojije sasa mtu kama yule, alafu anakuja kwenye media kama Wasafi ambao ni kubwa sasa, anaongea Kiingereza kidogo sana, sometimes anashinda anachanganya na Kifaransa.
Ambapo ni kubwa.
Kwa artist wa hawa ma presenters ambao wanatafuta na Diamond kidogo kwenye issue ya lugha wawe fresh.
Mjifue vizuri.
Lugha wanafahamu, unajua watu wale ma presenter watakuwa wamesomea mambo ya habari, Kiingereza wanafahamu, ni issue ya lugha sio tatizo kwao.
Yeah. So ndo hivyo amesema kwamba do you think you are a good presenter, then send your video while you are presenting through, akaweka pale namba now. WhatsApp only jamani, msipige simu ukaja ukapiga simu alafu ukaanza kuzungumza pale mambo ni aje mama, unajua zile
Mimi naitwa fulani, ni shabiki yako sana kindakindaki, nakupenda sana Diamond Platnumz. Unajua mimi yani ngoma yako ya JJ na vile viatu navipenda. Ah, hamna. Amesema unatuma unajirekodi
video Alafu unatuma WhatsApp.
Unatuma WhatsApp kwenye namba hizo kashatoa.
Yeah.
Hiyo ni fursa kwa vijana.
Ni fursa kubwa, ni fursa kubwa sana.
Sisi Vijana tuchangamkie fursa ise, kama unajua una taaluma ya utangazaji.
Yeah.
Hii hapa nafasi ya kazi. Jamaa anatoa nafasi ya kazi.
Yeah.
Soon tuko mikoani.